Yes bwana, so kinyonge. Hii movie bwana inaanza mitaa hii hapa. Inaanza kumuonyesha huyu bidada akiwa anamsifia sana rafiki yake. Leo hii hapa amechaguliwa kuwa head girl wa shule yao. Basi kwa naambia, unajua ulikuwa na kila sababu za kuongoza leo hii hapa. Kwa hiyo afadhali yule pale hajachaguliwa head boy na imekuwa vizuri sana. Basi mara ghafla mshikaji huyu hapa ambaye aitwa Danieli akaonekana kutokea pale. Yaani head girl gani unatembea kwa miguu, eh? Una gari. Yaani sielewi kabisa umepita pitaje yani. Akamwambia wewe hata kama sina gari, maisha yangu magumu, lakini tayari nimeshachaguliwa, wewe umekataliwa. Kwa hiyo utake usitake, mimi nimeshachaguliwa. Kwa hiyo wewe nenda tu, ondoka zako. Kwa hiyo mimi kuanzia kesho naanza kazi yangu. Kwa hiyo toka, nakwambia nitakuonyesha, nitakuonyesha. Kwa hiyo huyu mwamba ambaye aitwa Danieli, yeye ni mtoto wa kishua sana. Kwa hiyo alimind na kumwambia yule bidada kwamba atamuonyesha. Basi wakazidi kufurahia pale kuwa rafiki yake kuwa head girl, akamkumbatia pale moja kwa moja akaondoka zake. Turudi upande wa Gaza huko, upande wa nyumbani, kuna huyu mama akiwa anaongea na mwenye nyumba yake, anamwambia nitakutafutia tu hela, nivumilie tu ndani ya wiki hizi mbili, nitakupatia tu hela yako. Lakini mwenye nyumba bwana hataki kuelewa kabisa, yeye anahitaji kiasi chake tu cha pesa. Mara ghafla akamkatia hadi simu, akasema amenikatia simu aisee. Mara ghafla binti yake akawa anarudi, binti yake ndo huyu hapa anaita Sofia. Alipofika tu kwanza alifurahi sana mama yake, lakini akamuona mama yake kwamba hayupo na furaha kabisa. Akamwambia mama, kuna shida gani eh? Kimetokea kitu gani mama yangu eh? Hebu niambie. Ni hauwezi amini kwamba tunadaiwa hela ya kodi na sina hela yoyote hapa nilipo. Yaani sielewi kabisa mwanangu. Ila nini, nitajitahidi tu nitapata pesa. Lakini nitapata kazi, mambo yote yataenda kwa vizuri. Hivi mwanangu, ulikuja kwa bashasha sana, ulikuwa unataka kuniambia kitu gani? Hebu niambie kitu ambacho ulikuwa unachotaka kuniambia mwanangu. Sawa? Mimi na imani tu pesa mimi nitapata. Umefanyaje mwanangu? Sijakuelewa vizuri. Umefanyaje mama? Nimechaguliwa kuwa head girl. Yaani na furaha kama nini mama yangu, yaani nimefurahi. Basi na mama yake alinyanyuka, walifurahi wote kwa pamoja ushindi aliopata. Na moja kwa moja, hey jamani, head girl tayari mwanangu, kuanzia kesho unaanza kazi yako. Basi turudi upande wa pili huko, kuna mtu na mama mkwe wake walikuwa wanaongea, ambia hebu fanya mpango umzalie mwanangu, pia mshawishi basi afanye mpango wa ndoa. Mimi unajua natamani sana kupata mjukuu eh. Basi haina shida, nitamshawishi. Mara ghafla mchizi ambaye aitwa Danieli bwana alikuwa na kuingia pale nyumbani, lakini akiwa amekasirika sana. Mama yake akamuuliza, kwani kuna shida gani mwanangu? Mama, acha tu bwana, mimi niende zangu tu chumbani kwangu, naona kuna navurugwa tu. Huyu sijui ana shida gani huyu, ngoja nitamfuata. Umemuelewa kweli wewe? Hata simuelewi. Ngoja nitamfuata kule, nitaenda kumwangalia. Basi mwamba moja kwa moja alifika paka chumbani kwa mama yake, na moja kwa moja akaonekana kutulia kama mind vibaya mno, kichwa kipo sawa. Kama unavyojua kwamba amekosa uchaguzi, kwamba hajachaguliwa kuwa head boy. Basi akamwambia mama, mimi hauwezi amini bwana, shuleni bwana wamefanya uchaguzi na wamenitoa kabisa, yani kwenye head boy, yani kachaguliwa mtoto mwingine kabisa wa kimaskini. Hivi angalia bwana, kaka yangu anafanya kila kitu katika ile shule, lakini wamenikataa kabisa. Kweli kabisa mwanangu, mimi nitafanya kila kitu. Haiwezekani sisi tuna donate katika ile shule, tunatoa misaada kibao, lakini wamekutoa kiasi hicho. Yani hata wamempa mtu ambaye hata yani sielewi. Hapana mwanangu, wewe tulia, mambo yote yatakuwa fresh. Nitaongea na kaka yako na nitaenda kukutana na principal, wewe utachaguliwa tu. Kweli mama? Basi mwamba alifurahi sana. Kesho yake mapema sana walitulia zao mezani pale wanasubiri diko. Basi kumbe bwana, mama yake na bibia ambaye aitwa Sofia ndo wamepata kazi nyumbani kwa kina Danieli. Je, itakuwaje? Basi alifika pale, jamani, mbona umechelewa kuleta chakula? Jikoni kulikuwa tu kuchafu, kwa hiyo nilikuwa nasafisha safisha. Kwa hiyo unamaanisha jiko letu sisi ni chafu? Hem, subiri kwanza, njoo hapa kwanza. Nataka nikwambie hivi, kuanzia kesho unatakiwa ufike hapa kwa muda muafaka, maana huyu anatakiwa awe anaenda shuleni, sawa? Akamwambia mimi nahitaji kofia, lakini usiweke kitu chochote, yaani sihitaji uweke sukari. Sawa bosi, haina shida, haina shida, kila kitu kitakuwa poa. Basi muda ulisogea pale, mara ghafla kaka yake na mchizi ambaye aitwa Danieli alirudi zake kazini. Alivyorudi tu mama akampokea juu kwa juu, akamwambia hivi, una habari kwamba mdogo wako ametolewa kwenye head boy, yeye hajachaguliwa. Pesa nyingi sana tuna invest pale katika ile shule, lakini ndio wamemkash kabisa yule kijana. Akamwambia mama, mimi bwana sitaki kujua, mimi nachojua nachangia. Kwa hiyo sitaki kujua eti sijui mdogo wangu mimi hajapata head boy bwana, mimi sitaki kujua hayo mambo. Kwa hiyo mama kabisa unahitaji kufunga safari kwenda paka shule eti kwa sababu ya mdogo wangu hajachaguliwa kuwa head boy.
Mama, mimi iko kitu hakipo sawa bwana, hakipo sawa kabisa. Basi bwana, mimi lakini ninachojua iko kitu hakipo sawa. Basi mwamba aliamua kunyanyuka baada ya kumuona bi mkubwa anamletea vitu ambavyo sivyo. Basi mida fulani hivi ya usiku ulifika, bi mkubwa alikuwa amelala, ameshtuka mapema sana saa 12, anamwamsha binti yake, anamwambia bwana, mimi nahitajika kuwahi kwenda kazini, maana mtoto wa bosi wangu anahitajika awahi kunywa chai mapema sana na aliniambia niwahi sana leo. Kweli mama? Lakini usiku sana na wewe usilale sana, sawa, jiandae haraka ili uende shule. Basi mkubwa huko upande wa pili huko zake, sasa siku imeshaisha sasa, akamwambia hivi, nimeenda pale katika ile shule nikakutana hoti ho, eti wanasema sijui alishindwa hivi na hivi mambo. Akamwambia hivi, nikamwambia nahitaji mwanangu awe head boy, sihitaji kitu kingine chochote. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, umdisqualify yule mtu, mwambie kwamba akuchaguliwa kwa halali, kwa hiyo mpe head boy mwanangu. Basi bibie huko anarudi zake shuleni sasa, ameshakataliwa kwamba bwana yeye sio head girl tena. Yaani day one tu anaambiwa sio head girl. Kwa hiyo hapa amemind na rafiki yake anasema hivi, namsubiri hapa hapa mpaka nimuone ili mradi nimwambie. Mara ghafla mwamba ambaye aitwa Danieli huyu hapa anarudi zake nyumbani, akaja gari lake mwenyewe. Alitaka kama kumgonga hivi kwa mbele, akanyanyuka akatoka ndani ya gari chapo. Akamwambia hivi, wewe una akili kweli? Eh? Akili zako zipo sawa sio eh? Unahitaji kufa? Eh? Akamwambia wewe unajifanya una familia ya kitajiri, mnanipokonya mimi kitu ambacho nimechaguliwa na wanafunzi wote, alafu wewe unanipokonya wewe. Yaani nilikwambia kabisa huwezi ukashindana na mtu kama mimi. Sasa sikia, kaa hapo mbele uone kitu nitakachokufanyia. Ukikaa hapo mbele haki ya Mungu nakuua. Basi moja kwa moja bwana rafiki yake akawa anamzuia moja kwa moja mchizi ambaye aitwa Danieli akaondoka na gari lake. Basi kipindi bibi anarudi zake nyumbani amekasirika, yani analia, ni vibaya mno. Mama yake akamuuliza, vipi tena binti yangu? Eh? Mbona unarudi nyumbani umekasirika, unalia namna hii, shida gani? Mama, yani huwezi amini kwamba wameniambia kwamba mimi sifai kuwa head girl, wamempa mtu tajiri huko, yani hata sielewi imekuwaje mama yangu. Yani eti mimi eti wamenidisqualify, wameniambia kwamba mimi sifai. Mwenyezi Mungu, nakwambiaje mwanangu, achana na hivyo vitu vyote. Nakwambiaje Mungu atakulipa, wewe soma tu vizuri. Basi muda ulisogea pale, bi mkubwa alionekana da, atafanya nini sasa na hana kipato. Muda ulivyosogea sogea, kesho yake mapema bi mkubwa aliamua kumchukua mtoto wake moja kwa moja kwenda mpaka kazini kwake, ili mradi akamtambulisha kazi. Mama, hivi hapa watu wanaishi au maisha yakoje? Akamwambia mwanangu, watu wanaishi mwanangu, sawa. Hasa ukiingia katika hii nyumba nahitaji upande juu kabisa, kuna chumba kidogo hiko, ukifanya kazi ukimaliza upumzike usome, sawa mwanangu. Sitaki ufanye fanye vitu, uguseguse vitu ovyo, sawa. Tulia, fanya kazi yako nitayokuelekeza, ukimaliza kaa utulie hapa nyumbani kwa watu, sawa mwanangu. Baya, twende tuingie ndani. Basi akamchukua mwanae pale moja kwa moja ili wafanye mpango aingie ndani. Bidada alivyoingia ndani tu moja kwa moja katika chumba ambacho alichopelekwa kwenda kufanyia kazi. Alivyoingia tu mzee alijiuliza, hiki ni chumba au dampo eh? Mbona hiki chumba inaonekana nguo zimetupwa tupwa, yani kuchafu namna hivi, hii chumba anakaa mtu kweli? Mara ghafla mchizi ambaye aitwa Danieli huyu hapo akamwambia, wewe ni nani? Umekuja katika chumba changu kama nani? Akamwambia wewe, hi? Yaani umekuja tu katika chumba changu bila sababu ya msingi. Akamwambia yani wewe kumbe ndo unakaa kwenye hiki chumba. Yaani eti okay. Kwa hiyo wewe ndo ulikuwa unabishana na mimi kwamba eti unataka uwe girl. Eh? Afu kumbe mfanyakazi wa humu ndani, sio? Mimi nitaenda kukutangaza shule. Basi na bibi akamwambia vipi? Sasa wewe si chumba chako kichafu hivi. Mimi nitapiga picha, nitaenda kupost shuleni, atasema kwamba huyo mtu maisha yake ni magumu sana na anachafua hata hawezi kujitegemea mwenyewe. Haya basi sawa, game over. Kila mtu afanye kazi zake. Mimi sitoenda kufanya hiko kitu na wewe usifanye hiko kitu. Endelea na kazi zako. Basi bibi akaendelea pale na kazi zake kama kawaida. Basi hakuna mtu yeyote hapa ataenda kumsemea wenzake shuleni. Mama yake kwa upande wa chini huko na anaendelea na shughuli zake pole pole, huku na mama yake na Danieli akiwa anatokea juu anashuka kwenye ngazi pole pole akiwa anasogea pale. Akamwambia hivi, wewe unaendelea na shughuli hizo zingine hivi unanisikia? Madam, sasa hizi. Akamwambia hivi unaendelea na shughuli zingine, umeenda sokoni kwenda kununua vitu eh? Humo ndani mpaka saizi hatujala, lakini wewe uko busy na usafi na usafi. Mara ghafla bibie sasa ambaye aitwa Sofia kaonekana kama kushuka, akamwambia wewe ni nani uingie katika nyumba yangu? Akamwambia huyu ni binti yangu. Kwa hiyo kwenye nyumba yangu unaamua kumleta hadi binti yako. Yaani familia nzima mnataka kuhamia kwenye nyumba yangu, sio? Eh? Yaani bila aibu yoyote, amana bwana, nimekuja tu kumsaidia mama yangu. Yaani hivyo tu. Kwa hiyo wewe binti Unanijibu mimi? Yaani kwenye nyumba yangu wewe unanijibu, sio? Madam, msamehe tu mwanangu. Yaani tokeni kwanza hapa. Tokeni, fanya haraka. Msamehe tu mwanangu, nimemwambia tokeni mbele yangu. Basi bibi huyu pale ambaye Sofia alienda na mamake jikoni, mamake akawa anamwambia kuwa makini mwanangu, sawa? Usio unapenda kuwajibujibu tu mtu, eh? Maneno mengine sio lazima umjibu. Wewe tulia tu, usijibujibu watu ovyo. Sawa? Safa jikoni, andaa vitu vyako vyeke sawa, mimi naenda sokoni narudi. Sikiliza, nisikilize vizuri mwanangu, sawa eh? Basi sawa. Mamake na Sofia moja kwa moja akawa anaondoka, akamwacha mtoto wake jikoni akiwa anaendelea na shughuli zake. Mara ghafla kipindi ametulia pale, mchizi ambaye aitwa Danieli huyo hapa ametia maguu pale. Akawa anambia, wewe nahitaji unitengenezee kofi, uniletee juu chumbani kwangu bila mjadala wowote, nahitaji iko kitu sasa hivi, usinipotezee muda hata kidogo. Basi mwamba aliamua kutoka pale, muda ulivyosogea yuko zake chumbani kwake ametulia, mlango wake ukaonekana kugonga, akamwambia ingia, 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 karibu, karibu. Bibi huyu hapa ambaye aitwa Sofia akawa amemletea kofia ambayo alikuwa anahitaji. Akamwambia hivi, usinipe kofi kama unampa mtu mwingine, sema saa kunywa, karibu kofi yako. Akamwambia mimi niseme wewe saa, nikwambie wewe saa, are you mad? Wewe utasema au utosema? Basi bibi akawa hana namna, akaamua tu kusema. Sasa kipindi anamkabidhi ile chai, mara ghafla akawa amemwagia mwamba kwenye mikono. Mwamba alipiga kelele, oi, umeniunguza. Ah, nisamee, nisamee, bahati mbaya. Mwamba alionekana kuungua mkononi vibaya mno. Bibi akawa na wasiwasi vibaya mno. Je, mama yake akisikia itakuwaje kwamba mtoto wake ameungua mikono yake? Basi muda ulisogea hivi, bibi akawa na mawazo mengi sana, hata itakuwaje kuwaje. Muda ulivyosogea kidogo, bibi alishuka chini moja kwa moja kufanya usafi, na mchizi ambaye aitwa Danieli anaonekana kwa mbali amefika pale, akawa anachana chana makaratasi. Si unajua ile hivi ashumu mfanyakazi ni mtu ambaye unamfahamu, basi unamfanyia tu vibweka. Kwa hiyo akawa anafanya fanya vibweka vyake pale, anachana makaratasi, bibi anaokota, anachana makaratasi, bibi anaokota. Bibi sasa akachoka, akamwangalia akamwambia, Daniel, hivi wewe unachukuliaje eh? Unaniona kama mimi mtoto kimaskini sio? Hapana, I swear, nilikwambia nitakutesa sana katika hii nyumba, hata kama mimi hapa nipo kazini. Wewe una akili kweli wewe? Mara ghafla mama yake na Daniel huyo hapa kafika. Wewe sijasikia umemwambia mtoto wangu ni mpumbavu sio? Kapiga kibao, mama, mama, sorry, umemwambia mtoto wangu? Hapana, tulikuwa tunacheza tu, tunaongea tu. Wewe ulikuwa unachezaje? Yaani anakuambia wewe mpumbavu. Yaani hainiingia akilini kabisa. Anambia acha kucheza na huyu mtu, sitaki uwe karibu na mtoto wangu, sawa? Bibie huyo akawa anaondoka zake. Sasa mwamba ambaye aitwa Danieli naye huyo hapa kaunga msafara moja kwa moja. Bibi alitoka zake nje kufagia fagia nini, kashakula sana vibao kwa sababu ya Danieli, ujinga wake kabisa aliofanya umemsababisha yeye yale viganja. Danieli alivyotoka nje akaenda kumuomba msamaha bibi, akamwambia bwana, naomba unisamehe, ni makosa yangu mimi kunifanya mpaka wewe upigwe. Kwa hiyo acha kufagia hapa, nahitaji kwenda kukufanyia huduma kidogo. Daniel, naomba uniache, sawa? Naomba uniache kabisa. Yaani hapa na maumivu ya kutosha na bado unanihitaji. Hebu acha bwana, chukua ufagio tupa pale pembeni. Mwamba akaamua kumchukua bibie moja kwa moja ili aende naye ndani, labda anaweza akapaota huduma ya kwanza. Akawa anampoza pale na maji ya barafu, yani barafu ya kutosha. Akamwambia, hii baridi. Hiyo baridi lazima uwe mkali ili mradi ili upone. Bwana usinifanyie hivyo bwana. Tulia basi, mimi nahitaji kukufanya mpango wewe upone. Hebu tulia kidogo. Basi bibi alivyomaliza pale akawa anashuka sasa kwenye ngazi ili mradi atoke. Akamwambia, wewe binti, hivi mbona usikii? Kwani unakupenda kuwa kwenda chumbani tu kwa mtoto wangu? Nimeenda bwana anifanyie. Akawa anampiga pale vibao vya kutosha. Mara ghafla kakake na Daniel akasogea. Akamwambia hivi, huyu binti hataki kabisa kuelewa. Mchana alikuwa anamwambia mwanangu eti mpumbavu. Akamwambia mama, hivi kabisa unampiga mtoto wa watu makofi namna hii mpaka anaumia hivi? Hivi kweli? Hivi angekuwa huyu mtoto wako anafanyiwa hivi, wewe ungekubali? Ambia binti, hebu ondoka. Ambia nakwambiaje? Na uondoke hapa nyumbani kwangu. Mama yake mshikaji moja kwa moja alikasirika sana na moja kwa moja akaamua kupanda ngazi kuondoka. Ambia, mume wangu umerudi kazini. Akakutana na mke wake. Akamwambia hivi, wewe ndio umeungana na mama yangu kumpiga yule binti, sio? Mama yake sasa akawa upande wa chini huko akawa anawaza, hivi huyu mama yake na huyu amerudi kweli? Ameondoka na hela zangu zote. Mara ghafla mtoto wake huyo hapa akawa amesogea. Vipi mama? Nina njaa vibaya mno yani. Yaani huwezi amini, mama yake na huyo Sophie ameondoka na hela mpaka saizi hajarudi. Akamwambia bana mama, mimi sitaki kusikia, siamini kabisa kama mama yake Sophie ameiba. Kwa hiyo mimi nachukua snatch, naenda zangu kula zangu juu. Basi kwa upande wa pili huko, bibi ambaye sio Sofia anakaa na mawazo mama yake hajarudi mpaka sasa hivi.
Mama yake akaonekana kurudi kuingia ndani na mkono wake kama umeumia hivi, kafungwa ogo. Akawa anambia mama, kuna shida gani? Akamwambia mwanangu, ni story ndefu sana. Nilivyokuwa naenda hivi narudi sokoni, mara ghafla nilipamiwa hivi na magari. Kwa hiyo nilikesha hospitali kutwa nzima. Yaani kutwa nzima nimekesha hospitali. Hata sielewi yule madam akamwambia vipi kuhusu huko kazi inavyoenda. Yaani mama, sitaki kabisa kusikia kuhusu ile nyumba. Yaani inanichosha, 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 wamenipiga, wamenipiga mpaka kakake na Daniel amefika. So usisahau kusubscribe hapo, next inakuja soon. Yaani kipande chingine kinachokuja kinakuja soon. Ni mimi hapa mtangazaji wako GBBY24HR, ukipenda niite Gabi TZ3.